الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وعنا جميعا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى في هذه الأيام. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ويقول حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. يا ابن آدم، لا تخضعن لمخلوق على طمع، فإن ذلك نقص منك في الدين. لن يقدر العبد أن يعطيك خردلة إلا بأمر الذي سواك من طين. فلا تصاحب غنيا تستعز به، واستعفف وعظم حرمة الدين. لو كان باللب يزداد اللبيب غنى لكان كل لبيب مثل قارون، لكنما الرزق بالميزان من حكم يعطي كل لبيب وكل مأفون. فاسترزق الله عما في خزائنه فإن رزقك بين الكاف والنون، واستغني عما في دنيا الملوك كما استغنى الملوك بدنياهم عن الدين. أحبتي في الله، عنوان خطبتنا اليوم: لا تكن سببا liqat'i al-ma'ruf. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakie rahma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni furaha iliyoje kukutana kwa mara nyingine tena katika sehemu tukufu, siku tukufu, munasaba mtukufu, kwa kuyazungumza matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno sahihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha iliyo kubwa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie munasaba kama huu, maneno kama haya, tangamano kama hili lithubutu mema yake fi mawazini hasanatina yawm alqiyama, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim. Leo tutazungumza kwa mukhtasar, kwa sababu mazungumzo juu ya mimba siku zote huwa ni mukhtasar. Tutazungumzia mazungumzo yenye kusema isije ikatokea wewe unanisikiliza au mimi ninayozungumza tukawa ni sababu za watu kuacha kuyafanya mema. La takun sababan fi qat'i ma'rufin. Wema au almaruf, wanavyoni wanaeleza ni kila jambo ambalo kwamba akili ya mwanadamu imelikubali, au ni kila jambo ambalo kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imehimiza ama imeamrisha, huo waitwa ni wema. Wema hauhitaji mtu kuwa na dini ndio mtu awe mwema. Wema katika maisha waweza ukaupata kupitia malezi uliolelewa nyumbani kwenu. Namna utakavyolelewa utafahamishwa na ada zenu na malezi ya wazazi wako na familia yako na jamii iliyokuzunguka kwamba jambo fulani ni wema na jambo fulani si wema. Katika maisha kama haya, tahadhari siku zote isitokee ukawa wewe ndo sababu ya wema fulani kukatika. Kuna kisa maarufu chini ya maudhui kama hii.
Ambacho kwamba yasemekana hapo zamani kulikuwa na bwana mmoja alikuwa ni maskini. Huyu bwana akaamua kusafiri na bwana mmoja ambaye kwamba fataha Allahu alayhi dunya, yeye alikuwa ni mtu sualukh, alikuwa ni mtu wanavyosema azizu qaumin adhallathu alhaya, mtu hana kitu. Akampata mtu mmoja ambaye kwamba ana nafasi, akasema bwana, mimi naomba katika safari yangu kama hii twende pamoja. Yule muungwana aliokuwa na chake akamwambia fadhal, rukhsa. Safari ikaanza, akasafiri. Walipofika katika safari, yule bwana ambaye kwamba alikuwa hana kitu, ndani ya safari kama ile akawa hula kupitia riziki anaopewa na huyu mwandani wake, akawa maisha yake safarini ni maisha mazuri, murtaha albal, hana dhiki yote. Kile kishipa kikampiga cha ubaya kwamba itakuwaje mimi lao hizi mali zote nitazimiliki na huyu jamaa ninaosafiri naye nikampokonya. Kishipa kikampiga. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake, takhayyaru linutafikum fa inna al-irqa dassas, angalieni ni mahala gani mtayaweka maji yenu ya uzazi, kwa sababu kile kishipa hupiga na kikipiga hupata. Basi yule bwana kwa sababu alikuwa ni muovu, na uovu mara nyingi sana muovu huwa ni muovu hata kama hajakuonyesha uovu. Kuna watu waizi, tabia zao ni watu wenye kupenda kuiba, lakini kwa sababu ya maisha hajawahi kuiba, lakini yeye ni mwizi. Yatakapokuja masiku Allah subhanahu wa ta'ala mpe nafasi, basi pale huumbuka yule mtu, ukaona kumbe huyu bwana alikuwa ni mtu mbaya. Si amekuwa ni mtu mbaya, alikuwa ni mbaya tangu mwanzo, lakini masiku yalikuwa ni mstiri, yamemfunika. Yule bwana akaamua kumfanyia ubaya huyu sahibi yake aliyomfanyia mazuri. Matokeo yake alichukua kila kitu na akachukua kamba akamfunga yule bwana kamba, ili kule msituni patoke mnyama amle, apoteze ushahidi wa kwamba sije huyu bwana aliyomfanyia ubaya akamtafuta, ikawa habari nyingine. Basi yule bwana kufungwa kamba, kabla yule bwana hajaondoka, yule jambazi alioasaidia wema akamwambia, tafadhali, nakuhusia kitu kimoja. Akamwambia, inni usika bi alla tuhadditha bihi ahad, hayalomfanyia mimi na kuhusia usiende ukamzungumzia mtu yeyote, iwe ni siri baina mimi na wewe. Yani hii dhulma ulomfanyia na kuomba usimzungumzie mtu yeyote. Akamuuliza, lesh, kwa nini? Akamwambia, lialla yanqatia nnasu anil ma'ruf, sije watu kwa sababu ya tendo lako baya wakakosa kuyafanya mazuri. Kuna watu kwa vitendo vyao, kwa maneno yao, kwa hotuba zao, kwa mamlaka yao, kwa mali zao, huwapelekea watu wakawa hawawezi kuwaoma, watu hawawezi kuyafanya mazuri. Usiwe wewe unasikiliza na mimi naozungumza, tusiwe watu sampuli hiyo, tusiwe ni watu ambao kwamba watawazuia watu kuyafanya mazuri kwa maneno yetu, kwa tabia zetu, kwa mienendo yetu, kwa mamlaka tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Qur'ani kalimat al-ma'ruf, Allah subhanahu wa ta'ala amekikariri kilima hiki fi ghairi ma marra. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu azungumzie tangamano la nyumbani, asema waashiruhunna bil ma'ruf. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu azungumzia habari zingine, alhasil walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mpaka wanavyuoni wanasema suala la al-amru bil ma'ruf, suala la mambo mema, kuamrishana mazuri, limekuwa ndo alamatan fariqatan baina almu'minin wal munafiqin. Ukitaka kumjua mu'min na munafik, mtafute katika suala hili la wema, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema almunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil munkar wa yanhauna 'anil ma'ruf. Ikitokea kuamrishana mazuri, tabia nzuri, mambo mazuri, wale wanafiki huchukia. Sheikhul Islam bin Taymiyyah asema mtu haitokei akachukia mazuri ila kwa vitu viwili.
Ila mtu huyo atakuwa ni hasidi au ana kibri. Sifa mbili kama hizi humfanya mtu akakataa mambo mazuri, akaona uzuri kama huu, uzuri ukafanyika, lakini akaona nikiukubali uzuri huu, yule mwenye uzuri itakuwa mmemjenga mimi. Kwa ule uhasidi akaukataa ule uzuri. Na hiki ndio kisa kilichowapata Mayahudi. Mayahudi walimkataa Sayyidina Isa. Sayyidina Isa alipokuja kwa ujumbe kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Injili, tofauti ya Zaburi, Taurati na Injili ilikuwa ni ndogo sana, lakini katika vitu vingi ilikuwa vyawafikiana. Yani Isa alayhi salam alipokuja kwa Yahudi hakuja ila liyuhilla lahum ma hurrima alayhim. Kuna mambo yalikuwa ni haramu kwa Taurati na Zaburi, Isa alikuja kuwafanya takhfif, lakini kwa sababu ni kabila fulani wakalikataa, kwa sababu ya ule ujeuri, ule uhasidi wakakataa. Wale Makureshi kule Maka, siku moja bwana mmoja kafiri azungumza kumsengenya Bwana Mtume Muhammad, asema Muhammad la kadhab. Abu Jahl anamwambia la, Muhammad si kadhab, Muhammad ni mkweli. Sisi Muhammad hatujamkataa kwa sababu ni muongo, hatumtaki tu, tutakuwa tukimkubali tumemjenga. Kuna watu wana tabia kuwakubali watu wengine kwamba Allah kawapa, Allah kawakundulia, wanaona kana kwamba wao watakuwa wanapoteza. Kwa sababu hiyo yabidi wafanye inadi. Usiwe katika maisha yako ni sababu ya watu kutoyafanya mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama, suala la mazuri na mema katika hadithi ya Ummi Salama alladhi akhrajahu Tabari, hadithu sahih, asema ahlu alma'rufi fi dunya, watu wenye tabia nzuri duniani, watu wenye kufanya mazuri, kuamrishana mazuri, wenye kupenda mazuri, wenye kuyafanya mazuri, wenye kuyazungumza mazuri, wenye kuyasikiliza mazuri, watu hawa wenye kupenda mazuri, hum ahlul ma'rufi fil akhirah. Hata yaumul qiyama ukiwatafuta watu wema utawapata ni watu hawa hawa, watu wenye kupenda mazuri. Mazuri katika dunia yana aina nyingi, mazuri yako aina nyingi, na mlango wa mazuri ni mpana. Yani hakuna sababu ya wewe kwa nini usiwe mtu mzuri, hakuna sababu ya wewe kwa nini usiamrishe mazuri wala usifanye mazuri. Mfano wa mazuri duniani mepesi tayataja, tabassumuka fi wajhi akhika ni katika mazuri, kule kwamba uso wako una bashashi, kule kwamba mdomo wako hauli nyama za watu, hauwasengenyi watu, ni katika mazuri. Mdomo wako wa tahadhari na heshima za watu, si kila ukiketi waandama irdhi za watu. Katika tabia nzuri, katika mazuri atakiwa mwanadamu awe nayo, zuri la kwanza ni kuutunga ulimi wako. Huu mdomo ukiutunga kama kuna mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man azmana liya ma baina lihyayhi wa ma baina fakhidhayhi admunu lahu aljanna, atakayeweza kuujali mdomo wake, kuutunga mdomo wake na tupu yake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema admunu lahu aljanna, mtu kama huyo pepo asiwe na shaka ataingia. Katika mambo ambayo kwamba wanadamu leo wamepoteza, sisi tumekuwa kwa tabia zetu, kwa elimu zetu, hapa ndo hatari zaidi. Tumekuwa kwa elimu zetu tuwazuia watu kuyafanya mazuri, kwa elimu zetu, kwa vyeo vyetu, kwa mamlaka yetu, kwa pesa zetu. Yani zile neema Allah subhanahu wa ta'ala zikupatia, neema kama hizo zimegeuka, zimekuwa ni nikma kwa umma wa Kiislamu. Nafasi zilizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hazina msaada katika umma. Elimu ndogo tulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hazisaidii jamii. Elimu hizi zimekuwa ni fujo katika jamii, zimekuwa ni sababu ya watu kukata kufanya mema kupitia hutuba yako moja, hadithi yako moja, au kupitia ushawishi wako, huenda ukapelekea watu kutoyafanya mazuri. Na yaumul qiyama, thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Kisa maarufu, kuna bwana mmoja alikuwa akitembea, mikononi mwake ameshikilia jurra, kijindoo cha maji. Mara ghafla akaona watu Pote la watu laelekea sehemu fulani. Akasema hebu ni waandame watu kama hawa. Basi alipokuwa akiwafuata watu kama wale, ghafla watu wale wakaingia kwa nyumba ya mfalme, naye akaingia na wao. Waliketi pale kwa ile nyumba ya mfalme, ikawa wale watu ni mashuara, ni watu wenye vipaji vyao, kila mmoja husema yake mbele ya mfalme, na mfalme hutoa alichojaliwa akampatia mtu kama yule. Ilipofikia zamu ya huyu bwana ambaye kwamba alikuwa mkononi kashikilia kijindoo, akaulizwa, ehe, nawe nataka nini? Mbona uko hapa? Sikujui, utafuta kitu gani? Yule bwana akatoa maneno ya hikma akasema, lamma raaitu alqauma shaddu rihalahum ila bahri qattani ataitu bijurrati, nilipoona leo watu wote wameamua kukusanyika kuja katika nyumba yako, katika bahari yako iliyojaa maji, bahari yenye maji tele, nami nikasema wacha na mimi leo hii ndoo yangu ilikuwa iende mtoni, leo nije niteke maji yangu katika bahari yako iliyojaa. Mmefanya makosa gani? Yule bwana, faujiba almalik bihadha albayt, yule mfalme akayapenda maneno haya, faamara an tumla jurratuhu dhahab, akasema hii ndoo yake leo isitiwe maji, hii ndoo itiwe dhahabu, fanyieni mzuri huyu bwana. Ile ndoo ikatiwa dhahabu. Ilipotiwa dhahabu, wale waliomzunguka ambao kwamba katika shuara wakaanza kutia fitna kwa mfalme, wakasema ayuha almalik innahu lama'tu, huyu mwenda wazimu, la yuhsinu tasarruf, hizi senti tazichezea. Hala aataitana, hizi senti ungetupatia sisi, hizi dhahabu atazitupa huyu. Mfalme akasema dauhu, mwateni. Akizipoteza, akizitupa, yahusu nini nyinyi? Chake mwenyewe. Ile bwana akitoka ghafla, akitoka kwenye mlango wa mfalme, fa asbaha yuwazzi'u tilka dananir, zile senti akazitoa yule bwana, akazitoa akazitoa akazitoa. Jamaa akasema, mfalme, tulikuambia nini? Angalia sasa. Fastadaahu almalik, sema hebu mwambieni bwana arudi tena. Yule bwana aliporudi, mfalme akamuuliza, mmekupa senti zikusaidie, mmekupa senti maisha yako yabadilike, mbona wazigawanya? Yule bwana akatoa risasi ya pili akamwambia, yajudu alaina alkhayruna bimalihim wa nahnu bimali alkhayrina najudu, walopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoa senti zao wakatufaa sisi maskini, nasi tukishapata maskini huwafaa watu wengine kwa mali tulopewa. Lilofanya nini mimi? Kosa langu lipi mfalme? Mfalme akasema kwa maneno mazuri kama haya, fa amara an tumla jurratuhu 10 marati dhahaba, akasema si ndoo moja sasa, apewe ndoo 10 za dhahabu. Yule bwana, watu wakashangaa katika mawqif kama ile. Yule bwana alipopewa ndoo 10 za dhahabu akatoa maneno ambayo kwamba ndiyo wasia wangu wa khutba ya leo. Akatoa maneno akasema, annasu linnasi ma dama alwafau bihim walusru walyusru awqatun wa sa'atun wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun la taqtu'anna yada alma'rufi an ahadin ma dumta taqdiru falayamu taratun. Maneno marefu kwa mukhtasar, akasema annasu linnas, watu kwa watu wengine huwa ni watu, ma dama alwafau bihim, mida baina yao kuna kuaminiana. Ukipotea uaminifu, mtu hubadilika akawa ni mnyama, lakini mtu hubakia kuwa mtu kwa mtu mwingine ikiwa baina yao kuna uaminifu, kuna wema kati yao. Walusru walyusru, huu uzito wa maisha, dhiki, tabu, umaskini, sina kazi, mnafiliwa, na zote hizi katika maisha ni auqatun wa saat. Hakuna aliyeugua tangu alipozaliwa mpaka akafa ni mgonjwa hata siku moja, na hakuna aliokuwa mzima siku zote. Kwa sababu Ali asema wa man dha raaita minan nasi la yankubu, nani uliomwona pitii matatizo? Al-usru wal-yusru awqatun wa saat. Haya matatizo katika maisha ni wakati, ni saat, muda tu. Kuna wakati yakifika taondoka, lakini akramu nnas, hakuna mtu mzuri katika maisha ya kidunia Kuliko mtu ambaye kwamba tuqdha ala yadihi linnasi hajat, mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mkono wake, amejalia elimu yake, amejalia pato lake, cheo chake, umri wake, ni sababu ya watu kutatuliwa matatizo yao. Kupitia cheo ulichopewa Allah subhanahu wa ta'ala akakutumia kupitia cheo chako kutatua matatizo ya watu wanaokuzunguka. Elimu ulionayo ikawa ni rahma, ni sikitiko. Na ukiona elimu katika jamii imekuwa ni sababu ya fujo, ni kama yale waliozungumza wanavyuoni wakasema elimu ziko daraja tatu, vile vile mali ni daraja tatu, vyeo ni daraja tatu. Daraja ya kwanza ya mali ukipewa na Allah, ama elimu au cheo, daraja ya kwanza anta takabbara, ni ujisikie wewe hata ukiingia mtaani ukiona matatizo siku zote jua ni wenye elimu ndogo. Wenye elimu ndogo ndio wenye fujo katika jamii. Hata mtu aliyejifundisha gari mtaani akiwa hutembea pale mtaani, mtaona sarakasi nyinyi, mahoni fujo, sarakasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu akajifundisha gari jana. Wale madereva wa miaka 30 wakitembea makini, hata utawasikia. Wale wenye vishilingi vichache, vishilingi vidogo, wakipata vishilingi akitumia pesa yake mfukoni, aona kama ataibiwa. Watu wote wamwangalia yeye kwa shilingi 2000 zilizo mfukoni, lakini wenye senti zao bardan wa salama. Wale wenye mamlaka yao ya kisawa sawa wametulia. Wale wenye viji mamlaka vidogo vidogo, bikuli lihtiram, wale watu wa mtaani, usikasiri mzee wa mtaa, wala si mdharau mzee wa mtaa, napiga tu mfano. Yeye ni mzee wa mtaa, ataandika mlangoni Office of the President, mlangoni, mzee wa mtaa, mshahara hana, si kwa madharau, lakini hawa ndio watu wadogo wadogo, wao ndio wenye matatizo, wenye kusumbua katika jamii. Daraja ya kwanza anta takabbara, ukipewa elimu, ukipewa cheo, mara ya kwanza uko wewe ndio imamu msikitini, utafanya fujo mpaka ulimwengu mzima. Ungelikuwa imamu al-Haramaini, ingekuwaje? Ungelikuwa wewe ni imamu wa Maka sasa kule, wewe ni imamu wa kwenye msikiti kidogo, fujo mtaani, kelele. Anta takabbara, marhala ya kwanza ni fujo, ujisikie. Marhala ya pili ya pesa au elimu au cheo, anta tawadha, ifike mahala uwe na adabu, unakuwa una cool down, unakuwa baridi kabisa, unagundua kwamba mimi nikijiona mmesoma, kumbe hata sijasoma. Kumbe nilijua, nilifikiria kwamba masala haya ni hivi, kumbe kuna na hivi. Anta tawadha. Marhala ya mwisho ya wale wenye pesa, wenye vyeo na wenye elimu, antasila ila marhala tastayqinu annaka lam takun ta'lam shay, ifike mahala ugundue kwamba hakuna mjinga kama wewe, basi hapo utakuwa na adabu. Kwa hiyo katika hii dunia wale Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda, akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajat la taqta'anna yada alma'ruf an ahad. Usiwahi katika maisha yako ukaukata mkono wa wema, ukakata usaidizi kwa mtu ambaye kwamba waweza kumsaidia, kwa sababu huenda yule unamsaidia leo, kesho kumhitajia. Na hayo ndio maisha. Fal ayamu tarat, masiku huzunguka. Wale ambao kwamba walikuwa ukiwahitaji wakusaidie jana, leo labda wanahitaji wewe wasaidie. Hayo ndio maisha. Akrabu mithali ni baba yako aliyokulea, aliyokubeba, leo amekuwa mtu mzima, wahitaji msaada kutoka kwako. Hayo ndio maisha. La taqta'anna, isifikie wakati una mamlaka, una pesa, una elimu, una nafasi ya kumsaidia mtu, kwa sababu ya roho mbaya usimsaidie. La, msaidie, msaidie, usikate wema, kwa sababu masiku yanazunguka. Wadhkur fadilata sun'i llahi idh jalat, kumbuka mema aliyokufanyia Mungu. Kuna watu Mungu kawafanyia mema kiasi cha kwamba wakiwa na dhiki hawajazungumza. Ilaika la laka inda nnasi hajat, kuna watu wakiwa na dhiki hawajazungumza, Allah huwatolea njia za faraja. Kuna watu wana tabia nyingine mbaya, akitaka kukusaidia ukimwendea na dhiki zako utamzungumzia, umueleze, umtolee na khutba, umtolee dalili, umalize, mwisho kwamba lakini afwan shekhe, tanisamehe, siwezi. Kwa nini ukamsikiliza hii khutba yote? Kisa maarufu, kuna bwana mmoja alikuja kwa halaka ya shekhe. Alipoingia Yule bwana mkononi mwake ana chupa ya maji, kasikiliza darsa, darsa kimalizika, Sheikh amuuliza, nikusaidieje Sheikh? Akasema, na mimi ni mgeni hapa, natoka mji fulani, hapa nina chupa ya maji, na hii chupa ya maji hakuna mwenye kuijua thamani yake isipokuwa yeye shekhe, na thamani ya hii chupa shilingi 200, chupa shilingi 20, shilingi 200. Kwa sababu basi mimi nitakupatia 250. Akadala, sitaki 250 wala 150, nataka 200. Yule bwana shekhe akaagiza mwanawe, akaingia ndani akatoa 200 akampatia. Yule bwana akichukua 200 akitia mfukoni akaondoka. Mwana kwa sababu ya fudhuli akafungua yale maji kuyaona, haya maji ya Zamzam, maji ya kawaida haya, akiona maji ya chumvi bana, kama aba, umetapeliwa wewe. Yule bwana kula ghai. Yule mzee akashtuka, kwa nini? Akasema haya maji maji ya kawaida, maji gani shilingi 200? Yule shekhe akatoa maneno akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu alionijalia kusoma picha iliyokuwa katika uso wako. Yule bwana alikuwa na maji aina mbili. Maji ya kwanza ni maji ya uso, maul wajhi, aibu yako, maul wajhi. Alikuwa na aibu, alikuwa na dhiki huyu bwana, akaona dhiki yangu sitaitangaza, nitaenda kwa shekhe nimtumilie hila anisaidie. Mimi nimeona nimsitaki maji, sitaki chupa mimi. Yule bwana ana dhiki ya shilingi 200, dhiki yake 200. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia kumtatulia shida yake bila kumwaga maji yake ya uso. Kuna watu ukiwaona yatakiwa uwaelewe wana dhiki kabla hawajakueleza, lakini kuna watu wana tabia hakusaidii mpaka kudhalilisha. Kisha nieleza, alafu utaendaje, kisha mwisho atakusaidia. Wadhkur fadilata sun'i llahi idh ja'alat la laka inda nnasi hajat. Nikimalizia, qad mata qaumun, hakika wamekufa watu, wamekufa watu. Wama matat fadailuhum, mazuri yao mpaka leo tayakumbuka, maneno yao mazuri ya hikma yakituambia twayafahamu leo, mazuri walitufanyia twayaona, lakini washakufa wao. Qad mata qaumun, wamekufa watu. Wama matat makarimuhum, mazuri yao hayajafa, mema yao waliotufanyia mpaka leo nastalidhu, twaishi nayo. Na kuna watu waasha qaumun, usiwe katika hao. Na kuna watu wanaishi na sisi kila siku, tuko nao hata msikitini hapa. Waqad waasha qaumun wa hum fi nnasi amwat, lakini watu hawa katika nyoyo zetu tumeshawaua, tushawazika. Yani mtu yaishi, kuna kuishi na mtu na ushamuua, lakini yaishi yeye katika dunia yako sham minus, hata kwenye simu namba yake pia umedelete, kwa tabia zake mbaya, kwa tangamano lake bovu, yule mtu umemuua na ile hali yaishi. Usiwe mtu ambaye kwamba utakuwa waishi na katika nyoyo za watu umeuliwa. Kuwa mtu ambaye kwamba utaishi ikiwa waishi na utaishi hata baada ya kufa. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi maswabiha al-ghurar. Ibadallah, اتقوا الله تعالى من سماع اللغو فضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وتنبيها وتعليما وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على Muhammad وآل Muhammad كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. Nikimalizia hotuba yangu, ili tusiwe watu ambao kwamba naqta almaruf, Jambo la kwanza kabisa, tujifundisheni, si lazima kila tulijualo tulizungumze. Si lazima, si kila ulijualo lazima ulizungumze. Ni dalili ya upungufu wa hikma ya mtu kuzungumza kila kijuacho. Si kila tunalolijua lazima tuambie watu. Mmoja katika wanavyuoni wakubwa wa hadithi, hadithi maarufu, alikuwa akisema alimtu hadha alhadith, hadithi hii nilijua miaka 10, si siku 10 bado. Hadithi ukijua usiku alfajiri fujo. Hadithi yasema nilijua miaka 10 iliyopita, falam uhaddith bihi ahadan, sikumwambia mtu. Unajua hadithi gani? Hadithi yenyewe ni hadithi ya kusema la tasumu yawma sabt illa fima fturidha alaykum. Asema hadithi hii nilijua, lakini niliangalia jau almutakahrib, jau ama mazingira yalivyokuwa yao katika ile jamii yangu, hadithi hii nikaketi nayo miaka 10 mimi. Wako masahaba wangapi walikuwa wanazijua baadhi ya hadithi hawakuzizungumza mpaka walipotaka kufa, kwa sababu si kila kichwa unachokiona mbele yako kina uwezo wa kuyakubali ama kuyapokea utakayomwambia. Petroli ni mzuri, lakini petroli haiwashi jiko jamanini. Petroli ni mzuri, lakini huwezi kuwasha jiko nyumbani na petroli. Si kwa sababu petroli basi yashika moto utaiwacha kila, utaleta hatari biismi lislam, utaharibu kwa kisingizio kwamba watengeza wewe. Wasia wangu wa kwanza, ili tusiwazuie watu kuyafanya mazuri, si kila tunalolijua lazima tulizungumze, tuchague ya kuzungumza. Wasia wangu wa pili, ili tusiwe watu wenye kukataza ama kuzuia mema katika umma. Wasia wangu wa pili, si kila unachokisikia lazima kiwe ni sawa sawa. Mengi utasikia, lakini mengi tunayosikia si sahihi. Aidha si sahihi kwa sababu ni ya uongo, au si sahihi kwa sababu makusudio yake tunaoambiwa si ya sawa. Yawezekana ukazungumza ukweli, lakini mahala pasipostahiki ikawa ule ukweli badala ya kufaidisha ukadhuru. Kwa hivyo si kila tunalosikia, si kila kinachozungumzwa juu ya mimbari kama hii huwa maneno ya kisawasawa, yakiwemo haya yangu ninayozungumza. Kwa hivyo nyinyi mnaotusikiliza, mara nyingi mnapotusikiliza yale tunayozungumzia, jaribuni kutumia na akili zenu za kuzaliwa. Kile atakapokuwa maneno hayasuluhishi, hayatengenezi, hayaleti suluhisho katika jamii, jua maneno haya yana matatizo, kwa sababu siku zote yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayataka siku zote yakija huwa ni kheri, huwa ni amani, huwa ni utulivu, huwa ni rahma, huwa ni tafahum. Ukiona kinyume na hapo, ndio kuna matatizo. Aidha mwenye kuzungumza na matatizo hajaelewa yeye, au wewe unamsikiliza hujamsikiliza vizuri. Allahumma aizz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر دين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد، واجعل هذا البلد آمنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.